Watu wane walipoteza maisha mnamo masaa 24, yaani siku ya sita na siku ya Mungu tarehe 30 Juni ndani ya jela kuu ya hapa mjini Bukavu. Shirika PPI wapiga yowe na kuomba uchunguzi kamili uweze kuendeshwa na maisha ya binadamu iweze kuheshimiwa. Habari hizi zilitangazwa vizuri naye mwenzetu mtangazaji ambaye alitangaza kuwa katika kibarua kilichowekwa hadharani tarehe 30 Juni, shirika PPI inayotetea haki za kibinadamu anasema kuwa wafungwa nne hao walifariki kisha kupewa vitu vibaya kulingana na habari walizotangazwa huku kutoka jela kuu ya hapa mjini Bukavu. Kabla ya kufariki kwa wafungwa hao, PPI inataja kuwa hali ya usumbufu inapitisha kipimo, pia unyanyasaji wa haki za kibinadamu inaripotiwa katika jela kuu ya hapa mjini Bukavu kwa kiasi kikubwa, hali ambayo wanalaumu wakiomba wakuu viongozi kuchukua kwa mikono miwili swala hilo, kwani jela sio mahali ya watu kufia, bali mahali ya watu kupata maadhibisho, kama alivyosema Jonathan Mangoma anayehusika na mpangilio kwenye shirika PPI.
Katika utafiti tumefanya kama vile PPI ni kwamba kumekuwa wafungwa wa ine ambao wamekufa muda wa saa 24. Na hii imekuwa ni jambo la kushangaza. Wakuu viongozi wanasema eti kumekuwa chakula mbaya ambayo imeingia ndani ya prison na ambayo wafungwa wamekula kisha wamefariki. Lakini sisi tunajua kwamba katika jela kuu la Bukavu kumekuwa pia shida ya torture. Lakini ile ambayo wakuu wamesema eti chakula mbaya ambayo imeingia ndani ya jela hatuyakataa na pia hatuyaitika, kwa sababu hatuyaona jibu ambazo utafiti wao utaonesha. Kama ni chakula ambayo watuambie nani ametia ndani, waadhibu ule mtu ambaye ametia ndani. Na tunajua kwamba kwenye jela kuu ya Bukavu kunakuwa security nyingi sana. Mbele chakula ingie ndani ya jela, inafaa mwenye amekuja na chakula akule kidogo mbele aingie nao ndani. Sasa imefanyika namna gani kwamba chakula ingie iwe wale watu? Sasa ile control imefanyika kwenye mlango, hatujue. Hiyo yote tunaomba watufasirie, watuambie, waambie wakaaji wajue nini, kwa sababu katika jela kuna watu ambao ni wa innocent, kuna watu ambao wamefungwa kwa kosa ndogo ndogo sana, na kuingia ndani sio kusema kama wanaenda kufa.
Kulingana na hali hiyo, shirika PPI huomba kuondolewa ama kuvuta jambo la kapita ndani ya jela hiyo, sababu inakuwa chanzo cha maafa mengi humo, na hasa zaidi kuona kwamba haikubaliwi na sheria, kama alivyosema kwa mara nyingine Jonathan Mangoma.
Mbele ya yote sheria hairuhusu mambo ya kapita. Ni kusema kapita niyo system tunasema wafungwa wanajifanya wao ndo wa viongozi wa wafungwa wengine. Na katika jela unakuta serikali ya Kongo haiko tena ndani, donc haina mamlaka tena ndani ya jela, imeachia wafungwa jela yenyewe mule ndani. Na hiyo sasa inawaacha kwamba wajikomporte kisi wanapenda, wapige, waue kama vile wanapenda. Na PPI sisi tunasema ya kwamba hii ni system ambayo tumesema kila siku ya kwamba iishe basi, kwa sababu watu wengi wamefariki kwa ajili ya hii. Na ni kusema wao wanatafuta tu pesa, anakupiga, anakuambia leta pesa, hauna pesa, anakupiga sana, anakupiga vibaya, siku mbili siku tatu unafariki. Na hii yote haisemeki kwa watu wengine, wanasema eti amegonjwa ama amekosa chakula. Na kwa hiyo tunasema sheria mpya ambayo tumekuwa nayo mwaka jana dhidi ya mambo ya jela inapatia wafungwa haki nyingi sana, na tunashangaa kuona kwamba wakuu viongozi hawajishughulishi na sheria hii, hawajishughulishi na mambo ya wafungwa. Kwa sasa tunaomba enquête zifanyike, na tunaomba kwamba waziri mpya wa justice aweze pia kujishughulisha na jambo hii ya wakapita, ayamalize na alete ma unité za ziko spécialisées za mapolisi, ili kwamba wao wachunge ndio jela, bali ya kusema kwamba wafungwa wenyewe ndio wajichunge ndani ya jela.
Fahameni ya kwamba wakati wa misa iliyosomwa naye kwenye katedrali kuu ya hapa mjini Bukavu, ambayo inafahamika kuwa Malkia wa Amani, kwa fursa ya kusherekea ukumbusho ya uhuru tarehe 30, liwali wa jimbo Jean-Jacques Purusi alisema kuwa ametuma wanamemba wa serikali yake kwenye jela hiyo ili kuendesha uchunguzi. Yeye hunena kwamba hakuna mtu aliyeingia humo kwa njia ya rushwa na kuweza kuwagawanyia wafungwa wa jela hiyo chakula kilichokuwa na sumu kama ilivyosemekana katika taarifa zilizotangazwa toka katika jela kuu ya hapa mjini Bukavu kuwa watu walipewa chakula kilichokuwa na sumu na ndicho kilisababisha wafungwa nne kupoteza maisha.